Naitwa Raymond Konga, ni afisa udhibiti ubora mwandamizi, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Tunashiriki maonyesho ya Nane Nane mwaka 2023 katika kanda zote za Tanzania. Hapa tuko kanda ya Mashariki ambapo tupo katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere ambavyo vipo katika manispaa ya Morogoro. TFRA katika maonyesho haya tumekuja kuonyesha mambo yafuatayo. Kwanza, kuonyesha majukumu yanayotekelezwa na TFRA. Pili, katika banda letu la TFRA tunatoa elimu kwa wakulima namna ya kujisajili katika mfumo wa ruzuku, wanavyoweza kupata namba na namna hizo namba wanaweza kuwatumia. Pia tunatoa elimu kwa wadau wengine kama mawakala wa mbolea, namna wanaweza kuweza kupata wakala na namna wanaweza kusajili na namna wanaweza kwenda kuuza mbolea kwa wakulima. Lakini pia kwa hatujaacha wafanyabiashara wa mbolea. Kwenye wafanyabiashara wa mbolea tunatoa elimu namna wanaweza kupata leseni za kuuza mbolea. Pia tunaweza kuwasaidia kujisajili kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunakaribisha na wadau wengine wote, ambapo pamoja na wakulima tunataka waje wajifunze matumizi sahihi ya mbolea. Hapa wakija wataweza kujua vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa kuvizingatia kabla hujatumia mbolea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu ambalo lipo ambapo tupo pamoja na banda la TOSCI. Wakiingia kwenye banda hilo pia tumo na sisi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, wanaweza kupata mambo yote ambayo TFRA tunatoa kwa wadau wote wa mbolea.
Kuhusu pembejeo ni kwamba malengo ya serikali kusogeza pembejeo kule ni ili ziwafikie wananchi. Kwa hiyo rai yangu ni ile ile tu, wananchi waende katika maeneo ambayo pembejeo hizo zipo, wale wanaostahili wapokee ili wajiandae sasa kwa msimu mwingine hususan kwenye kilimo. Kuhusu hifadhi ya bahari kwa maana hizi marine parks na malalamiko hayo ambayo yametokea, moja ya wajibu wetu sisi kama wizara ni kwamba tumekuwa na utaratibu wa kukaa na kuwasikiliza na kusikia, kwa sababu kiukweli ndio maana nilieleza mwanzoni, tunataka hizi hifadhi za bahari ziwe na tija kwa wananchi wa eneo la kawaida, wa eneo husika, lakini vile vile kwa taifa zima kwa ujumla, kwa sababu duniani kule maeneo ya hifadhi ya bahari yamekuwa yakileta kipato kikubwa kuliko vile ambavyo watu wanaelewa, kwa sababu marine parks hizi ni sehemu ya hifadhi, ni sehemu ya utalii, maeneo ya kutangaza utalii katika ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tuwaondoe shaka. Malengo ya serikali ni kuongeza tija, kwa sababu wananchi wa eneo husika ndio watakaopata faida zaidi, lakini na serikali itapata faida kwa kuongeza kipato. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukaa nao kuwaelimisha wajue umuhimu wa hifadhi za bahari, lakini vile vile tunapoleta wawekezaji katika maeneo yale, malengo yetu ni yale yale tu, kuboresha maeneo, kwa sababu mtu hawezi kuondoka na hifadhi ya bahari, itabaki pale pale. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya ni hicho, na mimi niwathibitishie tu, moja ya maeneo ambayo nimepanga kuenda ni pamoja na kufika maeneo hayo na kusikiliza maoni ya wananchi.